Licha ya kwamba Juma Lokole alikuwa moja kati ya fani kindakindaki wa kapo ya Wema Sepetu pamoja na Whozu, ghafla ghafla Benivu amegeuka mbogo na kuichamba kapo hii, jambo ambalo limewastaajabisha watu wengi sana kwa sababu hawakutarajia kuona kitu kama hiki kwa mtu kama Juma Lokole. Anyway, Juma Lokole amewachamba, lakini pia muda huo huo wakati anawachamba ni kama vile alikuwa akitupa dongo kwenye kapo ya Kajala pamoja na Harmonize, jambo ambalo pia limeongeza utata zaidi kwenye hili na likapelekea stori za hapa na pale kushika hatamu kwenye mitandao ya kijamii. Na hili limeweza kuhappen baada ya Juma Lokole kushare hiyo video inayoonekana hapo ya Miss Tanzania wa 2006 Wema Isaac Sepetu pamoja na bebi yake chibabe yake Whozu. Lakini pia hakuishia kuiposti tu hiyo video, akaambatanisha na caption ambayo ndiyo sasa imekuwa gumzo na ikanifanya nije hapa nizungumze na wewe kile ambacho Juma Lokole ameweza kukiandika akiwa nanga Wema Sepetu pamoja na Whozu. Na kusomea alichokiandika, aliandika akisema suni wanaanza kupotea kwenye macho ya wambea, akaweka lile limoji la kucheka hivi akituambia kwamba muda si mrefu Wema Sepetu pamoja na Whozu watapotea kwenye macho ya wambea. Lakini hakuishia hapo, kaendelea pia kusema akisema kama bibi Yanga na shangazi yake limekosa mvuto kule na hili lipo njiani. Sasa hapa ndipo alipotupa dongo kwenda kwa Kajala na Harmonize. Namjua Harmonize ni fani kindakindaki wa Yanga, ndo anaitwa Bibi Yanga, na shangazi ni Kajala Kostoka. Kajala amechagua kuwa na Harmonize. Basi Juma Lokole hamuoni tena kama kijana na amekuwa akisema ni shangazi. Kuna muda mpaka alikaa na kutokumfahamu, mambo yakawa mengi sana kwa social media. So kwa maelezo ambayo anayatoa Juma Lokole right now, anadai kwamba kapo ya Wema Sepetu na Whozu imechunda na kwa hivi sasa wanaonekana kama Kajala na Harmonize na Suni wataacha kabisa kuzungumziwa. Sasa baada ya Juma Lokole kusema alichokisema, watu mbalimbali wakatoa komenti zao kwenye ukurasa wa Instagram wa Juma Lokole pale kwa comment section, wakitia neno kwenye kauli ya Juma Lokole na kusomea komenti zao. Lakini hata wewe unayo ruhusa ya kunipa komenti yako ukiniambia, je, kweli penzi la Whozu na Wema Sepetu linakuelekea litakuwa kama la Kajala na Harmonize? Maoni yako ni muhimu na nitayapitia. Kuna shabiki amesema Wema anajikuta under 18, kumbe kilomita zimeisha. Shida yako hakuna real love between them, lazima wapoteze mvuto. Huyo anasema obvious Wema na Whozu wanapoteza mvuto kwa sababu hawapendani kikweli kweli, na Whozu wanafanya kumkomoa Tunda tu. Kuna mwingine anasema binadamu ndiyo mlivyo, wakijisnap kila siku mtasema oh, hawana kazi za kufanya, wakipumzika oh, watapotea kama wakina Konde Boy na Kajala. Da, huyo imebidi amchane kabisa Juma Lokole. Kuna mwingine anasema penzi la kulambana halidumu. Huyo anasema hivyo. Kuna mwingine pia anasema kama hawataki kutuletea jambo jipya tufanyeje? Hemu waje na jambo jipya bwana. Sijapenda sijapata ubuyu wao kwa siku 5 hivi. Huyo katoa comment kihivo. Na kuna mwingine anasema ukichunguza sana lile penzi la Tunda na Mwimba Singeli ndo lilokuwa likiwainua. Sasa huyu anasema penzi la Tunda na Meja Kunta ndo lilikuwa likilifanya penzi la Wema Sepetu na Whozu litrend, lakini saizi Tunda na Meja wameachana, so mambo yameharibika. Kuna huyu mwingine anasema Wema tatizo anajikuta Paula. Watu wana maneno wanasema eti Wema Sepetu anashindwa kuelewa umri wake umekwenda na anaendelea kujikuta Paula. That's why pia penzi linakosa mvuto kama hivyo. Hey, watu wana maneno sana na yanapelekea story mob kwa social media, lakini pia muda huo huo yanaendelea kusababisha mambo yazidi kuwa mengi, ijapokuwa bana muda ndio unakuwa hautoshi hivi.
Comment hazijaishia hapo, zipo mingi sana na naendelea kuzisoma kama ambavyo zimeandikwa. Kuna mwingine anasema unataka kusema kila lenye mwanzo halikosi mwisho wake. Huyo anamuuliza Juma Lokole swali, lakini pia hajaishia kuuliza, kacheka sana pia. Mwingine anasema dada kazeeka, ni vile tu maiti ya nyoka lazima ishtue, ila hana maajabu. Oh, watu wana maneno. Kuna mwingine hapa anasema kila penzi litaonja umauti. Watu wameshaanza kuliombea penzi life. Mwingine anasema Juma leo umewachamba tena. Huyo anashangaa kwa nini kawachamba. Kuna mwingine Juma leo, huyo anasema Kokoe kama Kokoe yupo kazini, anamsifia Juma. Kuna mwingine anasema jamani dada anadeka huyo hatari. Huyo akatoa comment hivyo. Mind you, juzi kati Wema kupitia My Truth ya Wema Sepetu alifunguka na kudai kwamba hana mpango wa kufunga ndoa na Whozu. Japokuwa pia tunafahamu Whozu alitutangazia kabisa rasmi mwaka wa 2023 atafunga ndoa na Wema Sepetu. Na of course baada ya Wema kutoa ile kauli, watu wengi walitiririka wako comment section wakidai kwamba huenda kashaziona dalili ya hili penzi kutokuwepo, ndio maana ameanza kujihami mapema ili kuziepusha zile aibu ndogo ndogo pale ambapo mambo yataonekana yamekwenda mrama kati yao wawili. Sasa itakuwaje? Mie kiufupi sijui, ila tu nina uhakika kabisa nitakapojua kuna jambo lolote jipya limetokea kwa haraka sana nakwambia mimi nitarejea hapa ili nije nikujuze pia wewe uliyetenga muda wako kupita hapa ujue kile kilichotokea. Sasa ili uwe wa kwanza kufahamu kila kitu, kitu ambacho utatakiwa kufanya mpenzi mtizamaji sio chengine bali tu ni wewe kuchagua kubaki na mimi hapa hapa, ukiendelea kusubscribe, weka on notification yako ili uwe mtu wa mwanzoni kabisa kutumiwa taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unafahamu fika ukifanya hivyo mimi nitakwambia umetisha sana kufanya. Kwa machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tu usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati mwingine. Nakupenda sana na kuthamini sana, ila tu ndo hivyo kwa hivi sasa sina jambo lingine ambalo ningeweza kushare na wewe zaidi tu ya kukuaga kwa kukwambia kwa heri.